أيها الناس عباد الله، يقول الله تعالى: والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. الإمام ابن كثير anasema amesema Abu Aliya na Muhammad bin Sirin na wasiokuwa hawa kama makusudio ya Allah aliposema walladhina la yashhaduna az-zur, na wale ambao hawahudhurii mambo ya haramu, maana yake ni a'yadul mushrikin, idi na sikukuu za washirikina. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، إنه قد فاز المتقون. يقول الله تعالى: ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. Ndugu zangu Waislamu, nakuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala kwa kuyatekeleza maamrisho yake na kujiepusha na makatazo yake. Wasia wa uchamungu Allah ametuhusia sisi kama alivyowahusia waliokuwa kabla yetu. Walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, na ni milki ya Allah vyote vilivyomo mbinguni na ardhini. Walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum, kwa hakika tuliwahusia wale waliopewa kitabu kabla yenu. Wa iyyakum, na tunakuhusieni nyinyi pia, anittaqullah, kwamba mumche Allah. Wa in takfuru, na mkikufuru, fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, basi ni milki ya Allah vyote vilivyomo mbinguni na ardhini. Wa kana Allahu ghaniyan hamida, na kwa hakika Allah ni tajiri, Allah ni mkwasi tena mwenye kuhimidiwa. Kwa hiyo tuna wajibu huo sisi katika maisha yetu hayo. Kadhalika ni wajibu wetu kumshukuru Allah kwa fadhila zake nyingi na neema zake nyingi juu yetu. Na miongoni mwa fadhila zake juu yetu Ni kutupa sisi taufik tukaweza kutekeleza moja miongoni mwa amri zake, ala wa huwa hudhuru salati aljumua, kwa sababu kuhudhuria sala ya Ijumaa ni jambo la wajib kwa Muislamu mwanaume almuqimu fi baladihi. Kwa sisi kuwafikishwa na Allah kuutekeleza wajibu huu ni kheri. Fanahmadu Allah ala hadha alkhair, tunamhimidi Allah mtukufu kwa kheri hii na taufiki hii aliyotuwafikisha. Katika hutuba yetu ya Ijumaa iliyopita tulikumbushana kuhusu neema ambazo Allah tabaraka wa taala ametuneemesha sisi, na tukasema miongoni mwa neema ambazo Allah ametuneemesha ni huu Uislamu tulionao, bali hii ni neema kubwa kuliko neema zote ambazo sisi tumeneemeshwa na Mola wetu. Kadhalika tukasema sisi tuna wajibu wa kuufuata huu Uislamu na kuyafuata mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kwa kufanya hivyo tutafaulu. Falladhina amanu bihi wa'azzaruhu wanasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Allah anasema wale waliomwamini yeye Mtume Muhammad wakamheshimu, wakamnusuru na wakaifuata nuru iliyoteremshwa pamoja naye, hao ndio watakaofaulu, kwa sababu hakuna kitakachokubalika mbele ya Allah isipokuwa dini hii. Waman yabtaghi ghaira al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Na atakayetafuta dini isiyokuwa ya Uislamu basi haitakubaliwa kutoka kwake, na akhera atakuwa ni miongoni mwa waliopata hasara. Huu ni mwongozo aliopewa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akalazimishwa ashikamane nao, na ndiyo mwongozo huu huu waliopewa ndugu zake mitume, na wao wakalazimishwa waishike dini barabara na wasitofautiane katika dini, waitekeleze. Sharaa lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuha walladhi awhayna ilayk wama wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fihi. Al-aya. Allah amekuwekeeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuh na ambayo tumekufunulia wewe Muhammad, na tuliyomuhusia Ibrahim na Musa na Isa, an aqimu ad-dina wala tatafarraqu fihi, mishike dini barabara na wala msitofautiane, msifarikiane kwa hiyo dini. Kadhalika tulizungumza ya kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametutahadharisha sisi na kufuata mienendo isiyokuwa ya Uislamu. An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam latattabi'unna sanana man kana qablakum dhira'an shibran bishibr wa dhira'an bidhira' hatta law dakhalu juhra dabbin ladakhaltumuh. Qalu اليهود والنصارى يا رسول الله. قال فمن؟ Wallahi, mtafuata njia za waliokuwa kabla yenu hatua kwa hatua, dhiraa kwa dhiraa, shibr kwa shibr, hata ikitokea wameingia katika shimo la kenge nanyi mtaingia pahala pa hatari. Wakauliza, ni Wayahudi na Manasara ewe mtume wa Allah? Mtume akasema, nani kama si hao? Ayuha nnasu ibadallah, dini yetu hii ina misingi, ina kanuni, ina taratibu, ina miiko, haikuachwa katika uholela.
Ikawa mtu anafanya atakalo, hapana. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameifanya kazi ya kuifundisha dini kwa ukamilifu wake, akalibainisha kila jambo tangu kuamka asubuhi mpaka kulala. Mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yapo na yanatuelekeza tufanye nini. Kheri ameibainisha, shari amebainisha, kama alivyosema katika hadithi iliyokuja bituruqin mutaaddida, ma taraktu shay'an yuqarribukum ila Allahi wa yubaidukum 'anil nari illa wa amartukum bih, wama taraktu shay'an yuqarribukum ila an-nar wa yubaidukum 'ani Allahi illa wa nahaytukum anhu, sikuacha kitu chochote kitakachokukurubisheni kwa Allah na kukuwekeni mbali na moto isipokuwa nimekuamrisheni kitu hicho, kwa sababu ni kheri hiyo. Na sikuacha kitu chochote kitakachokukaribisheni na moto na kukuwekeni mbali na Allah isipokuwa kitu hicho nimekukatazeni. Mambo yamebainishwa, halali ikabainishwa, haramu ikabainishwa, bali hata yale mambo yanayotatiza ambayo mtu akawa hajui afanye nini, dini yetu imetoa muongozo wa kuamiliana nayo. Ani Nu'man ibn Bashir radhiyallahu ta'ala anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam innal halala bayyinun wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nas faman ittaqa ash-shubuhati faqad istabra'a lidinihi wa 'irdihi wa man waqa'a fi ash-shubuhati waqa'a fi al-haram. Al-hadith. Hakika halali iko wazi na haramu iko wazi, na baina ya halali na haramu yako mambo yanayotatiza, la ya'lamuhunna kathirun minan nas, watu wengi hawayafahamu. Faman ittaqa shubahati, anatoa njia sasa. Faman ittaqa shubahati faqad istabraa lidinihi wa irdihi, atakayejiepusha na mambo yanayotatiza akajiweka mbali nayo, basi atakuwa ameitakasa dini yake na heshima yake, kwa sababu Uislamu ni mfumo na utaratibu uliofundishwa. Ukiutekeleza mfumo huo utakuwa wewe ni Muislamu wa sawa sawa. Ukiukhalifu, ukayakhalifu matendo yake, Uislamu wako unapungua kwa kadri ya mukhalafa wako, iwe unafahamu au hufahamu. Kwa faman ittaqa shubahati faqad istabraa lidinihi wa irdihi, atakayejiepusha na mambo yenye kutatiza atakuwa ameisafisha na kuitakasa dini yake na heshima yake. Waman waqa'a fi shubahati waqa'a fi lharam, atakayeingia kwenye mambo yanayotatiza hapana shaka atakuwa ameingia katika mambo ya haramu. Buyinatil umur, mambo yamebainishwa yako wazi. Na huu ndio uzuri wa dini hii, dini yenye principles, na kwa kuzifuata principles dini hiyo imebaki mpaka leo hai, haikuyayuka kama zilivyoyayuka dini nyingine. Kwa hiyo hii ni khair katika mambo ambayo dini yetu imeyafafanua na kuyaeleza kwa ufafanuzi wa wazi, ni masala yanayohusu sikukuu na kusherehekea. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akazibainisha sikukuu, bali sio mambo ya ada, zikafanywa ni ibada. Kadhalika yale ambayo hatutakiwi kushiriki yakakatazwa. Kwa hiyo kuna mambo ambayo hatuigi, kuna mambo ambayo tunaiga, kuna mambo ambayo tunashirikiana na kuna mambo ambayo hatushirikiani, yakiwa ni mambo ya biashara, mambo ya kukopeshana, si mambo ya hivi. Kuna mlango umefunguliwa. Likiwa ni suala la dini, itikadi, ibada, kuna mipaka ambayo sisi tunatakiwa tuifuate mipaka hiyo. An Anas radhiyallahu ta'ala anhu qala qadima Rasulullah sallallahu alayhi wasallam almadinata walahum yawman yal'abuna fihima.
Faqala ma hadhani al-yawman? Qalu yawman kunna nal'abu bihima fil jahiliyyah. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna Allaha qad abdalakum bihima khayran minhuma yawm al-adha wa yawm al-fitr. Anasema Anas ibn Malik, radhi za Allah zimuendee, alikuja Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mji wa Madina, na hali ya kuwa watu wa Madina wana siku mbili wanacheza na kusherehekea katika siku hizo. Faqala, Mtume akasema, ma hadhani al-yawman, hizi ni siku gani? Qalu, wakasema, yaumani kunna nal'abu fihima fil jahiliya, hizi ni siku mbili sisi tulikuwa tukicheza na kusherehekea katika siku hizi zama za jahiliya. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anatoa muongozo, inna Allaha qad abdalakum bihima khairan minhuma, kwa hakika Allah amekubadilishieni siku mbili hizo kwa siku bora kuliko hizo. Yaum al-fitr, siku ya Eid al-Fitr, wa yaum al-Adha, na siku ya Eid al-Adha. Kwa hiyo zikabadilishwa, hazikuongezwa. Zilizobadilishwa zikawekwa pembeni, zilizowekwa badala yake ndiyo zinachukuliwa kama ibada. Na ndiyo akasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, innal eidain al-jahiliyain lam yuqirrahuma an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wala tarakahum yal'abuna fihima 'ala al-'ada, bal qala inna Allaha qad abdalakum bihima yawmayn akhirayn, wal-ibdalu min ash-shay'i yaqtadhi tark al-mubdal minhu, idh la yujma'u bayna al-badali wal-mubdal minhu. Anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani katika kitabu chake Iqtida'u Sirat al-Mustaqim, hakika sikukuu mbili, idi mbili za kijahilia ambazo walikuwa wakisherehekea watu wa Madina, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakuzikubali wala hakuwaacha waendelee kusherehekea kwa kufuata mila yao na kawaida yao na ada yao, bali aliwaambia Allah tabaraka wa taala amekubadilishieni kwa siku mbili zilizo bora kuliko hizo. Na kubadilisha jambo kuna hukumu kuacha kile kilichobadilishwa na kufanya badala, kwa sababu haviwezi kukusanyika, haviwezi kukusanywa badali lile jambo lililobadilishwa na badala yake. Yani kile kilicholetwa kama badala hakiwezi kukaa pamoja na kilichobadilishwa. Kwani tairi yako ya gari ikipasuka, ukiitoa ukaweka mpya, ile ya zamani inakuwepo pale, si unaibadilisha? Kwa hiyo badala inakuwa inakaa sehemu ya kilichobadilishwa. Sasa sikukuu ambazo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amezibadilisha, sisi hatutazisherehekea kwa kufuata ada au kwa kitu chengine chochote. Aqulu ma tasma'un wallahu a'lam. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ملء السماء والأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. أيها الناس عباد الله، يقول الله تعالى: والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. Allah tabaraka wa taala anasema, na wale ambao hawashuhudii mambo ya haramu na wanapopita Katika mambo ya upuuzi wanapita kwa heshima, hawageukii mambo ya ovyo ovyo. Qala al-Imam Ibn Kathir, qala Abu al-Aliya wa Muhammad bin Sirin, ay a'yadul mushrikin. Al-Imam Ibn Kathir anasema amesema Abu al-Aliya na Muhammad bin Sirin na wasiokuwa hawa, kama makusudio ya Allah aliposema walladhina la yashhaduna az-zur, na wale ambao hawahudhurii mambo ya haramu, maana yake ni a'yadul mushrikin, idi na sikukuu za washirikina. Sasa haya mambo tunayasema katika kuieleza mipaka ya dini ya Kiislamu, na tunayaeleza kuwaeleza Waislamu mipaka yao, kwa sababu ndiyo mafundisho ya dini ambayo mashehe wetu na sisi wanafunzi wao hatuwezi kuyaficha, kuyaeleza, kuwaeleza wenzetu. Halikai jambo katika sura ya uadui na uchochezi, hapana, linakaa katika kuwafafanulia Waislamu misingi na principles za dini yao. Kama tulivyokuwa tuna misingi katika biashara zetu, kama tulivyokuwa tuna misingi katika makampuni yetu, kama tulivyokuwa tuna principles katika nyumba zetu, na dini yetu nayo ina misingi, ndiyo hii tunaifafanua. Kwa hiyo sikukuu zote ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezibadilisha hatutazisherehekea, iwe ni Krismasi, iwe ni Pasaka, iwe ni mwaka mpya, iwe ni sikukuu ya mwaka mpya wa Kiislamu ambayo ma anzalallahu biha min sultan, na nyingine zote, bali itafanywa kama siku katika siku za kawaida, kama anavyosema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Hilo ni moja. Jambo jingine katika hizo sikukuu iko ya kusherehekea watu kubadilisha mwaka. Na baada ya kulimaliza hili na tambihi hiyo, naimalizia hutuba yangu kwa tambihi nyingine ya pili, kwamba katika hizo sherehe na wengine katika Waislamu wana sherehe za kusherehekea mwaka mpya wa Hijri, ambao wema wetu waliotangulia hawakuwahi kulifanya hili. Sasa kuna sherehe zinakuja ambazo watu wanawehuka, vijana baadhi yao hufanya mambo ya vurugu, wakachoma matairi, wakalipua mabaruti, wakapita na magari kwa spidi kubwa, wakapita na mapikipiki kwa spidi kubwa, wakafungua exhaust zile ili sauti iwe kubwa, wakachoma matairi, wakafanya fujo, wakaondoa amani, hakuna raha, heka heka. Haya si katika mafundisho ya dini ya Kiislamu, ni kujipotezea muda na kutofahamu malengo yetu. Tangu lini sisi kubadilisha mwaka ikawa kwetu ni furaha na sherehe? Tangu lini sisi miaka kubadilika kwetu ni huzuni, kwa sababu tunaelekea mbele ya Allah tabaraka wa taala, na tunatakiwa tufanye tathmini ya matendo yetu. Wapo baadhi yetu nao husherehekea siku zao za kuzaliwa, wakanunua keki, wakaweka masherehe, wakamwagiana maji, wakaandika katika mitandao ya kijamii, alhamdulillah, leo nimeongeza mwaka. Umeongeza mwaka au umepunguza mwaka? Mbona unasema kinyume chake? We hukuongeza mwaka, umepunguza, kwa sababu unasogea kulisogelea kaburi lako. Sasa kubadilika kwa miaka kwetu sisi si fahari, kwa sababu huu muda huu ambao sisi tunao tunatakiwa tuutumie vizuri, na hatujui unakwisha lini. Na maradhi ndiyo kama hayo, vifo vimekithiri, vijana kwa wazee wanaondoka kwa makundi kwa makundi, wanarudi kwa Mola wao. Wewe unasherehekea vipi kubadilisha miaka wakati hujafanya tathmini ya amali zako njema? Hata hiyo dunia yako hujaifanyia tathmini. Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani anasema, Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzuru nafsun ma qaddamat lighad, enyi mlioamini mcheni Allah na nafsi iangalie imetanguliza nini kwa ajili ya kesho. Tathmini, muhasabatu nafs, lazima ukae ufanye tathmini, mimi nakwenda sasa, ninakwendaje? Kitabu cha Allah nakijua, nafanya ibada kisawasawa. Saa yoyote unakwenda tena, wewe unasherehekea kubadilika miaka na umri wako kusogea. Wako watu miongoni mwa wanadamu, na Allah atukinge sisi tusiwe kama wao, watamuomba Allah muda wa ziada, watamuomba Allah muda wa ziada wakati wa kufa. Hatta idha jaa ahadahum almaut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt, mpaka mmoja wao yatakapomfika mauti atasema, ewe Allah, naomba unirejeshe, huenda nikafanya amali njema ambazo niliziacha. Muda ndio huu. Bali kuna wengine wataingizwa motoni. Allah anasema wahum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akumun nadhir fadhuqu fama lidh-dhalimina min nasir. Wahum yastarikhuna fiha, na hali ya kuwa wao wanapiga kelele katika moto wa Jahannam. Allah atukinge na Jahannam. Wanasema rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal, ewe Allah tutoe sisi katika huu moto tukafanya amal njema, amal ambazo tulikuwa sisi hatuzifanyi. Wataambiwa nini? Wataulizwa swali gani? Awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, hivi hatukukupeni umri unaotosha kukumbuka anayetaka kukumbuka? Hukupewa miaka 30 wewe, hukupewa miaka 40, hukupewa miaka 50, hukupewa 60, hukupewa 70, hukupewa bonus, sasa una 80. Haitoshi. Kwani ulitaka upewe miaka mingapi? Awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wajaakumun nadhir, hivi hatukukupeni umri ambao unamfaa, anakumbuka mwenye kukumbuka? Kadhalika amekujieni muonyaji. Fadhuqu fama lidhalimina min nasir, onjeni adhabu, madhalim hawana mtetezi. Hii ndiyo manhaji ya Qur'ani kuhusu muda. Muda sisi tunauthamini, na kila tukikaa tunafanya tathmini ya maisha yetu kuelekea kwa Allah. Palipo na mapungufu tunaparekebisha, palipo na madhambi tunaleta tauba. Muda umekwisha. Leo wewe kijana unapoteza muda na ukufurahi na kusherehekea kwamba miaka inakwenda. Hayo si katika mambo yetu, hayo ni mambo ya kufar. Walladhina kafaru yatamatta'una wa yakuluna kama ta'kulu al-an'am wan-naru mathwan lahum. Hao ndio kazi yao, kustarehe na kula, lakini sisi tuna hesabu mbele ya Allah. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, nimewakumbusha kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuwekea misingi katika dini hii ambayo iko wazi katika kila jambo. Miongoni mwa misingi hiyo ni katika mambo ya sherehe na masikukuu. Kadhalika nimewakumbusha kwamba sisi hatutakiwi kufurahia miaka kubadilika, bali tunatakiwa tujiandae na maisha yetu ya akhera, kwa sababu muda si mrefu tutarejea mbele ya Mola wetu na atakwenda kutuuliza katika yale tuliyoyafanya hapa duniani. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ishfi mardana wa marda al-muslimin warham mautana wa mauta al-muslimin. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. وصلى الله على سيدنا محمد.